Pamoja na kutoa pole kwa Watanzania wenzetu, lakini inanirudisha kwenye mpango swala zima la usimamizi wa maafa. Kuna kifungu cha 35 cha sheria ya bajeti sura ya 439 kuanzishwa kwa mfuko wa dharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kuamini wenzetu katika swala zima la mipango. Ni kweli mengine yanakuja kwa mapenzi ya Mungu na vitu vingine vya namna hiyo, lakini ni vizuri tukajua maafa yapo, na kwa misingi hiyo kama nchi tusipotengeneza mazingira, manake unapofika sehemu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mtanzania anapoteza maisha kwa sababu tu hakuna gari ya kunyenyua kitu kizito, anapata tabu. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kuomba eneo hilo la usimamizi wa maafa, tufike sehemu hapo kama nchi, mipango yetu tujielekeze huko. Nashukuru sana uchambuzi wa kamati. Kamati imesema sekta zote zilizokuwa kwa kiasi kikubwa zimetokana na serikali kuwekeza zaidi katika sekta hizo, kwa mfano kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, utalii na uvuvi wa bahari kuu. Lakini natamani kuongeza na madini. Lakini tumeambiwa mfumuko wa bei, kupanda kwa bidhaa, mafuta ya kula, mbolea na petroli, uviko 19, vita vya Urusi na Ukraini vimesababisha hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kamati imetukumbusha kwamba haya tuyatumie kama fursa. Tuyatumie kama fursa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napitia mtaalamu mmoja wa Singapore, alikuwa anaeleza mambo yafuatayo. Anasema nchi yao ya Singapore ni ndogo, lakini wamewekeza katika saizi ya ngumi ya yani kwa maana wamewekeza katika saizi ya ngumi wakiutaja ubongo, kwamba sehemu kubwa ya bajeti yao wanaipeleka kwenye elimu kuhakikisha watu wao wanasoma, na baada ya kusoma kwa watu wao, wao wanaamini kwanza nchi ni ndogo, hawana eneo la kilimo, hawana eneo la kilimo, hawana natural resources ni haba, na kwa sura hiyo wameamua kuwekeza kwenye elimu ili sayansi na teknolojia yawe ni matunda, na wamefika mahali ambapo umasikini wa nchi yao umegeuka kuwa utajiri. Wamewekeza katika hayo mambo. Sasa mimi ninachojiuliza nini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nchi kubwa kama Tanzania hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku zote tunazungumza hapa, hata mimi niliwahi kusema hapa siku moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi kubwa kama hii, mipango yetu, hata tu uwepo wetu hapa tulipo kijiografia, hivi mipango haituelekezi kwamba hiyo tuitumie kama ni fursa? Uwepo wetu tu kijiografia hapa tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi zote zinazotuzunguka watu wanatutamani hapa tulipo, Mheshimiwa. Lakini niseme hata tukirudi katika ardhi yote yanayozungumzwa, whether ni njaa, whether nini, bila matumizi bora ya ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hautoacha kuishuhudia magomvi ya wakulima na wafugaji na vitu vingine. Mipango yetu inasemaje katika maeneo hayo? Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi. Mimi sitaki kurudia kama siku nyingine hapo naambia Mr. Kapufi declare wewe nani. Mimi ni mchimbaji mdogo wa madini. Naomba nijikite katika eneo hilo la uchimbaji mdogo wa madini. Amezungumza mheshimiwa mmoja hapa akitaja nchi kwa upana wake na idadi ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda sijui tunapata tabu. Mtu mmoja aliniambia ukienda sehemu afu ukamwagiwa vitu vingi kwa wakati mmoja unashindwa kujua uchukue hiki, uchukue hiki, uchukue hiki, unapata tabu ya kuchagua. Sasa nchi nzuri Tanzania, madini yapo ya kutosha mheshimiwa. Tumeambiwa idadi hiyo nyingine. Mimi nataka nijikite tu kwa mfano dhahabu, madini ya dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mipango yetu, mimi niseme hapa kwenye kilimo mnatoa ruzuku. Vipi kwa wachimbaji hawa? Na mwenyekiti, nikwambie hivi, amini usiamini, dhahabu pekee inaweza ikafanya vitu vingine vikasubiri kwenye nchi. Dhahabu tu peke yake, lakini achilia hayo madini mengine. Mimi na mfano hai, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tumewawezesha vizuri watu wa GST, tumewawezesha vizuri kwa maana ya tafiti zao, mtu unajua kabisa mashapo yaliyopo hapa, labda kwa maana Katika ekari moja pale chini ya ardhi, labda huyu mtu ana kilo 3, 4, 5, 6 za dhahabu. Sasa utafiti utuelekeze tunaitoaje dhahabu hapo chini ili igeuke kuwa fedha. Kwa hiyo kwa sura hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutofanya wachimbaji waonekane wanashiriki ushirikina, kwa sababu tafiti zinaonyesha kama hapa chini kuna madini kiasi hicho na labda ni 3 grams per ton, ni 5 grams per ton. Tengeneza mazingira tani kadhaa ziweze kuzalisha kiasi kadhaa cha kilo za dhahabu. Na kwa sura hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kufanya kisayansi kama hivyo, tunaitoa nchi hii itafika mbali. Lakini mimi niendelee kusema bado mimi naamini hatujafanya vya kutosha, na wenzetu wa fedha, mipango yetu iende huko. Kama nimekwambia kuna nchi nyingine mheshimiwa, zao lao labda ni moja, uvuvi tu, na wako mbali. Sasa Tanzania ukija kwenye uvuvi tuko vizuri, ukija kwenye madini tuko vizuri. Na leo mimi sioni sababu ya nchi kulalamika kilimo mheshimiwa. Niliwahi kusema hapa na Mheshimiwa Kingu aliniunga mkono, nikasema je, tuna mpango wa mtandao wa maji wa nchi hii? Leo ukitengeneza mtandao wa maji hauzungumzii njaa, hauzungumzii shida ya maji, mtandao wa maji tu. Je, hatujikiti huko jamani? Nilizungumza ndani ya bunge hili, ni nchi kubwa kama China linaunganishwa kwa mtandao wa maji kwa vyanzo vyao tu, labda kutoka kaskazini kwenda kusini, kutoka mashariki kwenda mashariki, I mean magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa swala la maji tu, mipango ikijielekeza na kwa kutumia vyanzo vyetu tulivyo navyo, tuiweke kwenye mipango. Na hapa nilikuwa naomba pia twende mbali zaidi. Nimeona tunaambiwa kuhusu ununuzi wa vifaa vya kuchimba mabwawa, kuchimba visima. Bado Mheshimiwa Mwenyekiti, msiache kwenda kwenye tafiti. Sehemu nyingine duniani baadhi ya miji imeanza kuzama kutokana na uchimbaji wa maji haya ya visima. Kwa hiyo mimi ningeweza kuishauri nchi yangu, visima tuchimbe, sikatai, lakini bila kusahau tafiti, kuepuka hilo. Lakini sehemu kubwa zaidi ya kuyapata maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tumesema hii ya kukinga maji yanayopotea kwenda baharini, maji haya ya mvua. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kwa maana ya kufungamanisha fursa, leo unaweza ukakinga maji hayo, utafanya shughuli zifuatazo: utalima kwa maana ya kumwagilia, utafuga kwa maana ya samaki hapo, utafanya utalii kwa sababu ndani ya maji hayo hayo watu wanaweza kufanya utalii. Kuna man-made lakes whatever, unafanya mpaka utalii. Mheshimiwa, tuiangalie hayo.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hata dunia, nchi zinazoendelea wanatumia maji ya bahari, wanaya purify na wanayarudisha kuyatumia. Kwa hata nchi yetu ianze kufikiri namna ambavyo tunaweza kufikiri kwenda kwenye utaratibu wa kutumia maji ya bahari, kwa sababu hata kina cha bahari kinaongezeka.
Wana purify au wanafanya desalination? Mheshimiwa Nusrat. Purification au desalination?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mimi ni Mswahili, naomba nitumie Kiswahili. Wanaondoa chumvi, wanasafisha, wanaondoa chumvi, yanatumika.
Kwa hiyo ni desalination. Mheshimiwa Kapufi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa, lakini nimsaidie tu dada yangu, hatujafika mahali pa kutumia maji ya bahari kwa vyanzo tulivyonavyo vya nchi hii. Maziwa yote tulionayo, nenda ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa, mito mikubwa, mpaka tukaikute bahari ya Hindi ni baadaye sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi nchi ijielekeze kwenye vyanzo vyote vikubwa tulivyonavyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba, nafahamu kila mmoja anasema kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni uti wa mgongo. Siamini sana kwa watu wengi kushiriki kilimo, afu kilimo kisichokuwa na tija. Bora wachache wakafanye kilimo, walishe wengine, wengine wakavue, wengine wakachimbe, wengine wakafanye hivyo. Nchi za wenzetu Mheshimiwa, pasenti kidogo ya watu wanaoshiriki kilimo wanalima the rest of the world, wanalisha the rest of the world. Sasa sisi asilimia kubwa afu hatujilisha hata wenyewe. Kuna kitu cha kufanya hapo, lazima turudi tupangalie hapo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi si muumini wa nchi nzima kulima korosho, nchi nzima kulima sijui kama nini. No, mimi huko kwenye uumini wa usiku. Tugawe kanda za kilimo Mheshimiwa Mwenyekiti. Haiwezekani wote tukawa wakulima wa parachichi, Haiwezekani wote tukawa wakulima wa korosho, tugawe kanda za kilimo. Kwa hiyo mipango yetu nayo ijielekeze huko, isije tukawa tu kwa sababu Mtwara walipata bei nzuri ya korosho basi nchi nzima tunataka tulime korosho. Ikawa sijui kule Rungwa walipata bei nzuri ya parachichi, wote tunataka. Hapana, tugawane kanda za kilimo, lakini kila hao wafanye kwa tafiti na mambo mengine ya namna hiyo. Bado Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia kusema kwa kupitia madini peke yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango ijielekeze huko. Na kama leo kwa mfano tunatoa ruzuku ya kilimo, wachimbaji hawa wadogo wapewe ruzuku, Mheshimiwa Mwenyekiti. Naamini kwa kufanya hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, marehemu Rais Magufuli alituita wachimbaji wote akasema, nataka mniambie mnafanyaje kuitoa nchi hapa ilipo kwa kupitia madini. Na watu waliuza mawazo yake. Kwa hiyo hata kwa mipango yetu, tuwashirikishe hawa, kwa sababu kuna wakati Mheshimiwa, ukisikia kuna gold rush, mfumuko wa dhahabu somewhere, ni kazi ya wachimbaji wadogo. Sasa kama mchimbaji mdogo ndio anaenda kugundua dhahabu shambani, anagundua sijui alikuwa anachimba kisima, watafiti wetu mko wapi? Watafiti mko wapi? Lakini twende mbali zaidi, kwa kupitia taarifa zile, kwa mfano kama ni GST wangefanya vizuri Mheshimiwa, taarifa ya kitafiti is money, ni fedha. Leo kuna watu wengine kwa kuuza tu taarifa za kitafiti wanasababisha watu wengine wawe matajiri. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante. Kengele ya pili. Asante kwa mchango mzuri. Na kama ulivyosema Mheshimiwa Kapufi, kwenye kilimo tuna sera moja tu ya kilimo. To diversify nini sera. Kila zone iwe na sera yake. Tutaona. Na Bashe hii kitu unaiweza vizuri. Tunakutegemea wewe Mheshimiwa Bashe. Peleka sera ya kilimo kanda za juu, wapi kusini. Ukiwa na sera moja ya kilimo, it won't work.